Unapolelewa nyumbani ambapo ukija una uhakika wa kufanya lolote.
Kweli. Lakini iko unajua nikwambie, kwa sababu tunazungumza na nimesema wewe uzungumze kwa heshima. Unajua kweli hakuna mtu hajawahi wachache sana hawajawahi kuingia pale.
Kweli.
Tukianza na list tuwezi hata hatuwezi kusema nani na nani, tuache la familia na familia wote. Ndio maana naona Tunda kaja, nimefurahi sana ya, wote wakina Kasimu na nani Diamond, Alikiba. Alikiba ndio alikuwa ananifungia sound.
Kabisa.
Alikiba akija bwana, vipi mziki? Ah, basi ile nyaya huku ya gari yake ana balaa kwenye sound.
Mbona muziki hujawasha? Anaunganisha redio pale.
Hakuna, ndio maana nakwambia wakina Joti, Makrega, nani, watu wengi sana nikisema nitaje Chidi, Chila,
Yeah.
Kipindi ambacho kipindi Chidi,
wote hao, yani hao watu wote hao ni watu na watu Baisa, Professor J, sio unanielewa?
Walikuwa pale ni nyumbani.
Naongelea mabrother AY, umeona kaja hapa, umeona hao wote hao nyumbani hao, sio unanielewa? Na listi yani sijui nani aje, naweza kusahau, sijui nani.
Kipindi ambacho mama akakuachia
Yeye ilikuwa Jumatano, akaniambia bwana njoo. Mamangu sisi tunataka utaratibu wa kuitaraga ile kama familia, sisi njoo tuongee. Ah, mamangu mama anaongea. Mama njoo bwana, kaa hapa. Nikamwambia, okay. Vipi mama? Leo lini? Kama leo Jumatano. Kama sahau mpaka nakumbuka mpaka leo Jumatano.
siku.
Kaambia Jumatano inayofuata mimi hapa nitakuwa sipo. Hivi eh? Akaambia Jumatano inayofuata mimi hapa nitakuwa sipo. Marehemu ananiambia. Kwa hiyo afu hii nyumba ya babako, marehemu ananiambia hii nyumba ya babako. Mimi kukaa hapa inawezekana, lakini wewe nyumba hii ya kwako, babako alikuachia hii nyumba. Kwa hiyo nyumba ya kwako na kuachia wewe kuanzia Jumatano ijayo, mimi nitakuwa sipo hapa. Kwa hiyo utajipanga mwenyewe au utajua mwenyewe utafanya ila nyumba yako. Sawa bwana. Basi mimi nikajua baba ataondoka. Yaani kwanza kanichanganya. Alafu mimi nimeshazoea kukaa na mama kama wasanii ambao tunajijua, tunajua tunakaa na mama zetu. Sio kwamba tuko eti hatujiwezi au nini. Duli, brother niko si ndio?
Eh, kweli kabisa.
Chidi mimi, yani hao tunakaa na mama zetu. Sijui mtaongeaje, lakini sisi tumezoea hivyo. Kuna namna tumelelewa kwa love ya mama zetu. Unaenda klabu unarudi, unajua napigwa, sijui nikilewa, nimebidi, sijui nifanyaje, nizuge, mimi lakini unajua mama ananizingua hiyo. Sio umeelewa? Kwa hiyo mimi nikajua bado ondoka Jumatano ijayo, mama akasepa kesho.
Alhamisi.
Haya mimi kasema. Na mama ndio naona basi nikwambia wewe kwanza mimi Jumatano ijayo mimi nitakuwa sipo hapa. Yaani Jumatano ya leo inayofuata mimi hapa nitakuwa sipo. Mama ndo kaja huku kwake. Sawa, kuna vumbi mimi nakumbuka huku madirisha hayo bado madirishani kumekuwa mapazia, mama kikaona mimi naenda kule. Alafu pale ndo kama hivyo nakutajia unakuja hivyo. Bado kina Baisa katoka Baisa kaingia fulani. Katoka nani kaingia nani? Kuna nani kaingia nani? Kuna katoka nani kaja Duli. Duli kazingua kaja nani kaja. Kwa hiyo akaona ah, huyu sasa mimi vipi hapa? Kwa hiyo mimi naondoka. Mama yangu ndo aliniachia hivyo. Kuanzia hapo nikajijua okay, sasa mziki.
Maisha yalikuwaje?
Maisha yalikuwa magumu kwa sababu bado unaita hujajipata, lakini nikasimama nikasimama nikasimama. Unaelewa? Mimi wasanii wenzangu walikuwa wananichukua ukweli, yaani mimi nilikuwa nashinda mabilikana siku ile, lakini bado magoma hana. Mimi unajua nilifanya mashindano ya freestyle unakumbuka, na Mangwea wakasema
Yep. Wametai.
tumetai Konyagi Ice kitu kama hicho tumetai, lakini Mangwea na geto langu mimi
Yeah.
Wa moto sana.
sina ngoma.
Hana hit song.
Mimi muulize kanaongea uongo bwana, sababu tuko hapa unajua. Muulize kanaongea alafu DJ niko track. Yaani mimi kuna namna mimi hata kama kuna sehemu naweza kadanganya au interview nini nini, sio mbele ya huyu niko track. Si umeelewa? Najua unadanganya na shida. Alafu mbele yangu. Kwa hiyo tukatai. Kwa hiyo bwana Mangwea mkali sana freestyle, lakini mimi sijulikani, lakini sasa tulitai. Sio washindi wawili
Hajapatikana mshindi.
Mmekutana.
wametoka kila si nani si nani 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 Snare si nani nani si nani kibao wasanii walikuwepo wametoka, imebaki mimi na Mangwea Bilikana, mimi nasuka nywele, tumekutana. Why? Mimi na freestyle faster, si ndio bwana?
Yep.
Unajua mimi niko hapa kwenye mziki hiki na siki hiki na hiki na hiki, niko kwenye kiti na kiti, watu wasema, huyu nani? Lakini kwa mimi hapa ni daftari mistari kamkali, na ndio kwa staili yake mkali, lakini staili yake ilikuwa hiyo, sio umeelewa? Kwa hiyo mimi napo pale watu wakasema ah, wametai ya bwana, hao wamekuta hao wame Wapeni, tukapewa sio vitambaa vile nakumbuka na nini na nini na nini, kwamba na Albert Mangwair. Wakati huo Albert Mangwair hata mimi unajua namkubali.
Ana beto langu.
Yeah, kwa hiyo hustle ilikuwa kwamba mimi mabini hustle na hao kaka zangu wanione na nini nani wote hao na Duli nani wao wote waone ah, huyu mkali. Sawa. Kwa hiyo ndo nilianza hivyo. Kwa hiyo nimeanza kufanya ma backup na ma DJ nini, D White anapiga pale anafanya hivyo, huyo nampiga backup. Kwa hiyo wasanii wakaanza kuniona mimi, kwa mtu anakuja anaambia bwana tuenzetu kwenye show, umeona eh? Ukanifanya nini backup. Shout out kwa Fid Q pia, Fid Q alikuwepo leo, nashukuru amekuja kwenye msiba. Fid Q alinishukuru kwa kumfanyia backup. Si umeelewa?
Mm.
Nasafiri naye kwa backup, mimi naye mpaka Mozambique nifanye backup. Tunaenda tunasafiri si Kibondo zile backup. Kuja kutana na Professor J namfanyia backup. Na huyu jamaa akifanya backup mkali, na mimi bwana njoo twenzetu backup. Ndio maana niko juzi kati hapa si mjinga nani mmoja akasema oti Chidi nilimpa jina mimi ni Professor J. No respect kwa mambo. Unasikiaje story hiyo? No respect kwa story, yani kwamba respect oya wewe.
Kweli.
Huyu alikuwa ajiita Benzino, Billicanas Benzino.
Chidi Benzino, Billicanas, Chidi Benzino.
Baada ya pale akaenda kuamua mwenyewe ajiite Chidi Benz kutoka na Benzino ni msanii, alikuwa ana gazeti The Source Magazine, yeye ni CEO, yeye na David Mayers nafikiri, si ndio?
Yep. Yep.
Kwa jina kwanza, mimi utanipaje jina wewe bwana superstar? Mimi na respect hao brother nimewakuta. Ulikuwa umenijuaje bro? Mimi nilikuwa underground, sina ngoma. Professor James, Professor James mkubwa sana, si ndio bwana?
Unaimba kwenye camp.
Mimi ulinijuaje brother? Ulikuwa mkubwa sana, usifanye mchezo na Professor J unajua. Sio umeelewa?
Eh.
Na sisi wote tunaelewana. Sasa profesa, mimi ulinijuaje? Tukabond tukakutana mpaka ukanipa jina muongo yule mtu mjuzi ana mtu mmoja anaongea ongea vitu sitaki kumtaja. Yeye yeah, alinipa jina mimi, wewe umetoka Mwanza, mimi natoka Dar es Salaam.
Washamjua. Eh.
Vipi wewe vipi baba? Wewe mimi mkubwa, wewe mkubwa kweli, wewe una miaka mingi kuliko mimi.
Kweli.
Mimi mdogo, mimi wewe sikuzidi wewe. Miaka mimi sikatai hilo kama mdogo. Wewe umenizidi mimi. Lakini hujanipa jina wewe, wewe tulikuwa marafiki wapi baba? Ulikuwa unakuja Ilala maskani? Ah, wewe maskani Ilala ulikuwa huji.
Yule sijai kumuona.
Huyu si yule haja unaona kwamba siongopi hapa.
Mm.
Kwa hiyo talent imekuja ulivyosema kipindi, nikahangaika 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 nikahangaika, mdogo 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 mdogo, ndio nikatusua, na pia na respect, kwa sababu mimi nishazunguka pia na AY, kumbuka nipeleka mama Nairobi, wapi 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 wapi, AY, umeona napanda mapipa nini. Respect ilikuwa mimi kwa nawaheshimu wale jamaa, sio kama walikuwa wananilipa hela no, walikuwa wananilipa hivyo, wanatoa tu, shika 10 shika 20, oh, mtakupigia basi kesho baridi. Mimi naona napokuwa na hawa mimi kuna watu wananiona, ndio maana mimi nilipokuja kufanya buu, kwa sababu nishazunguka kwa mikoani na watu wengi sana wale wanaojulikana, si umenielewa?
Ndio nazidi kukua.
Kwa hiyo ina maana mimi kibuu, watu wanaona huyu jamaa ndio walikuwa mbaya huyu, alishakujaga Mbeya na profesa huyu jamaa alikuwa mbaya huyu, alishakuja na FA bwana Mzumbe, jamaa alikuwa mbaya huyu, alishakuja na kina Mangwair Morogoro, si umenielewa? Kwa hiyo buu, yeah
Mama alikuwa anapokeaje wakati ndio unaendelea?
sana. Kiukweli mama anakuja kwenye mashow alafu namkataza.
Ni kitu gani ambacho mm.
Yaani unaelewa point niongea? Yaani mimi mama sitaki aje.
Mm. Lakini yeye collab anakuja
Afanza pale nasikia leo na mama ule vurugu au nini, ah, mama unamkuta mbele pale watu wanaporuka.
anamwangalia mtoto wake.
Sio ananiangalia analeta mieusho kwa sababu mbele pale.